Mikoa ya Kagera pia halikadhalika. Hapo tunaweza tukamwona kabisa viongozi mbalimbali tayari wamefika Aziza pale.
Ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah pamoja na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai.
Na pale pia tunaona kwaya ikiwa bado inaendelea kuimba nyimbo mbalimbali za kumsifu, kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa sababu pia leo pia Grace Kingalame, leo ni ibada pia inafanyika, ni ibada maalum. Kwa hivyo ni kama ambavyo ni ibada ya mazishi, lakini ni ibada tu ya kwamba ambayo kila siku tunaifanya ili tusogeze mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunamwona pale mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Venance Mabeyo yuko pale, tumemwona kabisa, naye amehakikisha kwamba anaungana na Watanzania katika leo kumpumzisha mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Ni kweli kabisa Sam pamoja na Grace, viongozi mbalimbali wa chama na serikali wamefika mapema mno katika kuja kushuhudia namna ya kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hapo ni makatibu wakuu mbalimbali wa serikali ya Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar walionekana. Na hapo hivi sasa mtazamaji wa TBC na ZBC, kwaya ndio inaendelea kwa ajili ya maombi mbalimbali na viongozi mbalimbali. Tunamwona hapo Jaji Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Omar Othman Makungu, na pia tunaona na viongozi wengine mbalimbali wa chama na serikali. Grace, naona una mengi nawe umeyaona hapo.
Aziza, Jaji Makungu hapo amekaa pia na jaji wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, na kwaya inaendelea kuimba nyimbo za maombolezo, na hii ni ibada maalum ya mazishi kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watu ni wengi katika uwanja huu wa Magufuli hapa wilayani Chato mkoani Geita, na kuimba kwa kwaya hiyo Aziza pamoja na Sam, manake ndo ibada tayari imekwisha kuanza. Kwa hiyo shughuli za ibada hii ya mazishi ndo zinaendelea, na nadhani tupate kusikia kwaya ama ule ujumbe ambao kwaya umeimba. Naona pia mawaziri wakuu wastaafu, namuona mzee Mizengo Kayanza Peter Pinda na Frederick Sumaye nao wameshiriki vema katika ibada hii. Tupate wimbo huo wa maombolezo kutoka kwa kwaya.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa anawasili. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa anawasili.
Na mtazamaji wa TBC na ZBC, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa akiwa ameambatana na mkewe Mama Maria Majaliwa wanawasili katika eneo hili ambapo na wenyewe tayari kabisa kushiriki ibada hii maalum ya mazishi aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Waziri Mkuu ameambatana na Mama Mary Majaliwa. Waziri Mkuu ameambatana na Mama Mary Majaliwa. Asante.
John Pombe Joseph Magufuli. Na kushoto kwa Waziri Mkuu ni Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, wakiwa wameketi tayari kabisa kusubiri kuwasili kwa mwili wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na viongozi wengine wakubwa akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ili basi ibada hii iweze kuanza rasmi.
Na mtazamaji, ibada hii kama ambavyo unaona pale inaonekana katika luninga yako. Ibada fupi itaendeshwa na Paroko Sospeter Tibaijuka kutoka parokia ya Chato, na tayari viongozi mbalimbali pia Grace Kingalame pamoja na Aziza Hassan, viongozi mbalimbali wa dini tayari kutoka madhehebu mbalimbali walifika tangu pale saa 12 alfajiri wakati tunaanza Jambo Tanzania, tukiwa mubashara kabisa tuliona viongozi wakiwa kuwa ni sehemu ya Watanzania katika kumsindikiza Dr. John Pombe Magufuli ambaye katika nyumba yake ya milele. Aziza Hassan.
Ni kweli unaposema kwamba leo ana hitimishwa katika nyumba yake ya milele, basi kidogo huzuni na masikitiko yamenijaa katika moyo, na tunaona ni kwa kiasi gani Watanzania wengi wameguswa na hili, na kiukweli nafikiri tuangalie kwaya tu moja kwa moja hapa, tuone ni kwa kiasi gani nao wanatoa ule ujumbe kwa Watanzania kwa namna tulivyoondokewa na mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Aliyejua siri yenu hata kabla hamjaumbwa. Thamani ya maisha yenu yote imo mikononi mwake. Magonjwa yanayowatesa na maumivu yasiyokoma ni madogo kuliko yale aliyoyaponya kwa sekunde. Mwenyezi ameniumba akanileta kati yenu, niwakumbushe watu wake thamani yenu duniani. Mwenyezi ameniumba akanileta kati yenu, niwakumbushe watu wake thamani yenu duniani. Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa. Yeye aliyewaumba anaijua kazi yake. Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa. Yeye aliyewaumba anaijua kazi yake. Hali mbaya ya kiuchumi, mlo mmoja, madeni mengi, ni njia ya kunyenyekea na kumpa Mungu utukufu. Misiba inayowaliza mnapofiwa na ndugu zenu, ni njia ya wapendwa wenu kwenda mbinguni wakafurahi. Mwenyezi ameniumba akanileta kati yenu, niwakumbushe watu wake thamani yenu duniani. Mwenyezi ameniumba akanileta kati yenu,
Naam, mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC, viongozi hao mbalimbali wakiwa tayari wameketi kusubiri mwili wa aliyekuwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Namuona Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Profesa Makungu, Jaji Mkuu Zanzibar, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Al-Maulid na viongozi mbalimbali ambao wanamsubiri Mheshimiwa Rais akifika na mwili ukiwasili, basi misa hii takatifu kabisa, misa ya maziko ama mazishi aliyekuwa raia iweze kuanza. Na viongozi mbalimbali wamefika hapa, wakuu wa mikoa, mawaziri, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wananchi mbalimbali wenye mapenzi mema kwa aliyekuwa rais wao Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ili waweze basi kusali pamoja naye kabla ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele.
Mtazamaji wa TBC na ZBC, kwaya ndio zinaendelea na wananchi mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kumuaga aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Viongozi mbalimbali, vikosi vya ulinzi na usalama, majeshi hayo ndio ambayo yamekamata nafasi kuhakikisha kwamba mwili huu unalazwa salama katika nyumba yake ile ya milele. Na kila mmoja amekuwa na huzuni na masikitiko. Wakuu wa mikoa nao pia wanaonekana hapa katika uwanja huu wa Magufuli, na hiyo ni ishara ya kwamba viongozi mbalimbali wa chama na serikali wamefika hapa kwa ajili ya kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na hao ni baadhi ya mawaziri mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naam, mtazamaji wa TBC na ZBC, Sam, nafikiri una
Tuwajuze tu watazamaji wetu kwamba mara baadaye hapo tutakuja kuwajuza, lakini familia kutoka familia tutakuwa na ratiba ya familia kutoka kanisani na baadhi ya wanafamilia kuelekea uwanja wa Magufuli. Hapo ni baadaye zoezi hilo likianza tutawajuza Watanzania, lakini pia viongozi wakuu wa serikali na wastaafu kuwasili uwanjani, ambapo kuna baadhi yao tayari tumeona wamefika. Lakini kabla hapo pia tutamwona baadaye Mama Janet Magufuli, mjane wa hayati Dr. John Magufuli, akina familia yake wataondoka kule nyumbani kurejea huko uwanjani, na baadaye sasa pale Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye atawasili uwanjani hapo baadaye, na kisha Mama Mheshimiwa Janet Magufuli, mjane wa hayati Dr. John Magufuli, naye atawasili uwanjani. Kwa hivyo tutakuwa tunaendelea kuwajuza watazamaji wetu kuhusiana na ratiba hii, ambavyo kila kitu, shughuli zote zimepangwa vizuri kabisa ili basi kuweza kumpumzisha mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli katika nyumba yake milele leo hii. Tunaweza tukaona pale sasa mjane wa Dr. John Pombe Magufuli, Mama Janet Magufuli, akiwa anawasili uwanjani, Grace Kingalame akiwa anawasili uwanjani kwa ajili ya kuungana na Watanzania kwa ajili ya siku hii ya leo ambapo mwili wa mpendwa wake utapumzishwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado ameendelea kumtia nguvu na kumpa nguvu zaidi na kumpa matumaini kwamba yote yanayofanyika chini ya jua yanafanyika kwa sababu Mungu ameyapanga, lakini maisha yataendelea na Mungu atamtia nguvu na ataendelea vyema tu, kwa sababu Tanzania tunamwombea na tunaiombea familia yake.
Na hakika kama kuna jambo tunaweza kulifanya Watanzania, hususan kwa taifa hivi sasa katika kipindi hiki ambacho tunapitia na kigumu kweli kweli, Sam na Aziza, ni kumwombea pia mjane Mama Janet Magufuli, kwa sababu kumpoteza mume si jambo rahisi, lakini mume ambaye alikuwa pia ni kiongozi kwa taifa lake. Kwa hiyo Mama Janet amepoteza mume kiongozi. Kwa hiyo Watanzania tuna kila sababu ya kumwomba Mungu bila kujali itikadi zetu za kidini. Kila mtu kwa imani yake amwombee sana Mama Janet Magufuli, lakini pia tumuombee sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ili naye basi yale maono aliyokuwa nayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli aende kuyatimiza, ile kiu ya Watanzania ambayo walikuwa wanaiona kwamba Dr. Magufuli atatutimizia. Basi tumuombe sana Mama Samia ili aweze kwenda kuitii ile kiu ya Watanzania. Na kama ambavyo mara nyingi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa akisisitiza tumtangulize Mungu mbele, basi Watanzania huu nadhani ni wakati wa kwenda mbali zaidi, tumtangulize Mungu ili taifa letu liweze kupona, ili amani na utulivu uendelee kutamalaki kama ambavyo Rais Dr. John Magufuli aliweka mbele hilo. Naona viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini katibu mkuu kiongozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa na katibu mkuu wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Zena yupo pale, na kama ambavyo nilikuwa nasema, hakika Watanzania tunatakiwa basi tuendelee kushikamana na kuzidisha mshikamano hasa ili tuendelee kupona, na hilo tu nadhani litatuvusha. Tumtangulize Mungu, tushikamane, tudumishe amani, upendo, mshikamano, hilo litatuvusha kwa kiasi kikubwa.
Waheshimiwa viongozi, bado tunaendelea kupokea viongozi mbalimbali. Anayewasili hivi sasa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman.
Grace, na tuamini tusiamini ni kwamba iwapo tunataka haswa kumwenzi na kumthamini mpendwa hayati Dr.
Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, anawasili hivi sasa.
John Pombe Magufuli. Haya, makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar ndugu Mheshimiwa Masud Othman Masoud ndio amefika wakati huu akiwa sambamba na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah. Grace, ulizungumzia kuhusiana na kurudi kuwa bega kwa bega ama kumwamini Mungu zaidi kwa kila jambo, na ndilo jambo ambalo hayati alikuwa akilisisitiza, na amini iwapo kila Mtanzania atalikamata hili kuhakikisha kwamba tunaungana naye katika kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, basi Tanzania yetu itafika mbali.
Anayewasili hivi sasa ni mama yetu, Mama Anna Mkapa. Mama Anna Mkapa naye anawasili hivi sasa. Karibu sana.
Na kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyosema, yeye ni rais Mama Anna Mkapa, mjane wa hayati Benjamin William Mkapa, ndiye na yeye amefika hivi sasa. Kila mmoja kikweli ana huzuni kwa upande wake. Maana yawezekana Mama Anna akakumbukia pia ya kwake, lakini pia akakumbuka kwamba amempoteza kijana makini hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na chingine zaidi, Grace pamoja na Sam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tunaye hivi sasa, ambaye ni mwanamama makini, na kila mmoja amekuwa akijenga imani kwa sababu alikuwa karibu na hayati Dr. John Pombe Magufuli, na tunaamini kwamba mengi alijifunza kutoka kwa hayati. Na unaambia unapokaa na waridi basi nawe huache kunukia, nawe utanukia tu. Wewe tuna matumaini kwamba mwanamama huyu atajitahidi na kuhakikisha kwamba Watanzania hawatadondosha tena machozi kuendelea kumlilia, na baada ya hapo basi kila mmoja atashika kazi kwa ajili ya kuomba na kuliombea taifa pamoja na kumwombea hayati Dr. John Pombe Magufuli kulala salama na kupata pepo njema huko anakokwenda. Sam, umekaa kimya kwa muda mrefu.
Aziza, nimekuwa nikitafakari hapo, tunaweza tukaona viongozi mbalimbali wa dini, kila mmoja akiwa
Tunaendelea kupokea viongozi. Anayewasili hivi sasa ni Waziri Mkuu na makamu wa kwanza wa rais mstaafu Mheshimiwa John Samuel Malecela akiambatana na mwenza wake Mheshimiwa Anne Kilango Malecela.
anatafakari Waziri Mkuu na makamu wa kwanza wa rais mstaafu John Malecela, mzee wetu hayo, akiwa naye anawasili katika uwanja huu wa Magufuli Chato mkoani Geita. Bado Mwenyezi Mungu amempa nguvu, unaweza ukamwona pale amempa nguvu, na ni moja kati ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa katika kutoa ushauri kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Anaenda kuketi, Mwenyezi Mungu amempa nguvu, na Watanzania pia wanafurahi kumuona na kwamba naye ameungana na Watanzania katika siku hii ambayo Grace Kingalame na Aziza Hassan ni siku ambayo hama kweli dunia pia inaitazama namna ambavyo shujaa wetu anataagwa leo, ataenda kupumzishwa. Shujaa ambaye kiukweli tumezungumza mengi sana juu yake, na leo kwa kweli ni siku nzito sana kwetu wa Tanzania, lakini Mwenyezi Mungu ameendelea kuwa nasi na ameendelea kutusaidia, kutupigania kuhakikisha kwamba tunafika.
Viongozi bado wanaendelea kuwasili. Anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiambatana na mwenza wake Mheshimiwa Salma Kikwete.
Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete pamoja na
Karibuni.
Mkewe Sam, Mama Salma Kikwete.
mkewe Salma Kikwete wanawasili uwanjani. Unaweza kuona pale wanawasili uwanjani, wanaonyeshwa mahala pa kuketi.
Na mara nyingi Mheshimiwa Magufuli alikuwa anasema Kikwete asingetaka niwe rais nisingekuwa rais.
Na
Ni mtu ambaye alimpokea kijiti, leo anakuja kumzika kijana wake.
Grace Kingalame na Aziza Hassan inatufundisha kwamba Katika haya maisha ya duniani kuna namna ambavyo wewe unapaswa huwe baraka kwa mwenzako, kwamba usipende tu wewe. Alisema kwamba Magufuli kati ya wote wale anafaa kwamba yeye atuongoze, na akatoa ridhaa na Watanzania pia wakaamua, na akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafundishwa kwamba tuwe baraka kwa watu wengine, kwa yeyote tunayemuona kwamba anafaa, basi katika jambo lolote, si katika nafasi tu ya uongozi, bali hata katika jamii na nafasi za familia na mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuzungumza. Na mtazamaji, sasa tukuache kidogo, na kisha kama kuta jambo lolote litatokea tutakujuza hapo baadaye.
Kwaya, ninaomba tumpokee Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Na mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC, kiongozi anayewasili sasa katika uwanja huu wa Magufuli hapa Chato mkoani Geita ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi anawasili hapa, anasalimiana na viongozi waliokwisha kutangulia kufika katika eneo hilo, naye anaketi katika kile kiti mahususi ambacho aliandaliwa.
Waheshimiwa viongozi wakuu wa kitaifa, waheshimiwa viongozi wa dini, ndugu waombolezaji, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akiambatana na Mama Mariam wanawasili ukumbini hapa. Asanteni.
Tuendelee kuwasikiliza kwaya wakiendelea kutuimbia nyimbo za maombolezo. Na mtazamaji, kumbuka tu hii ni misa maalum ya mazishi inayofanyika hapa katika uwanja wa Magufuli wilayani Chato mkoani Geita, ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na bango kubwa kabisa pale mbele likisomeka Buriani Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, uliyezaliwa mwaka 1959 na kufariki tarehe 17 Machi 2021, jemedari mwamba wa vita, kiongozi ambaye alikuwa hana hofu na chochote linapokuja suala la maendeleo kwa taifa lake na Afrika nzima. Ni rais wa Zanzibar huyo na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa ameketi sehemu yake. Tuendelee kuwasikiliza kwaya kwa nyimbo za maombolezo. Naam, mtazamaji, unaendelea kutazama matangazo haya ya moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya Magufuli hapa wilayani Chato, na kidogo tu nikukumbushe safari ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kisiasa kidogo tu aliyoianza mwaka 1995, mwaka ambao
Anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa ameambatana na mkewe Mama Siti.
Naam, kabla ya kujuza hilo, kiongozi anawasili hapa, kiongozi mwingine katika eneo hili la viwanja vya Magufuli, na ni rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi Alhaji, naye akiwa amekuja kwa ajili ya kumwaga kijana wake, mdogo wake ambaye alikuwa rais wa awamu ya tano, na hapo anawasalimiana na Dr. Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya nne, naye amekwisha kuketi basi katika lile eneo maalum alilokuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuketi ili aweze kushiriki vizuri ibada hii. Nilikuwa nakukumbusha safari kidogo ya kisiasa ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyechaguliwa kuwa mbunge kwa mara ya kwanza mwaka 1995, na mwaka huo huo akateuliwa na rais wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa, ambaye naye ni marehemu kwa sasa, kuwa naibu waziri wa ujenzi hadi mwaka 2000. Mwaka 2000 alirejea tena kwenye kinyang'anyiro cha ubunge na kushinda na kuteuliwa kuwa waziri wa ujenzi kuanzia mwaka 2000 hadi 2006. Lakini mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mbunge na mwaka 2006 hadi mwaka 2008 aliteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Dr. Magufuli ambaye alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa mwaka 2010 alishinda tena kuwa mbunge wa Chato kwa kupita bila kupingwa, na hii ni kuonesha dhahiri namna gani alikuwa mchapakazi mpaka wakazi wa Chato akasema sasa safari hii baba tunakupa bila kupingwa, na moja kwa moja akateuliwa tena katika Wizara ya Ujenzi kwa mara ya pili kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2015.
Anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa Zanzibar Ali Mohamed Shein.
Nitaendelea kujuza kadiri wakati utakavyoniruhusu. Na sasa hivi kiongozi anayewasili hapa katika viwanja vya Magufuli wilayani Chato ni rais mstaafu wa Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein. Anawasili katika viwanja hivi na kupokelewa na viongozi ambao tayari wamewasili, na yeye anaelekezwa katika eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya yeye kuketi. Na mtazamaji, nikukumbushe tu Dr.
Kiongozi wetu mwingine anayewasili hivi sasa ni makamu wa pili wa rais mstaafu Balozi Seif Ali.
Ali Mohamed Shein yeye ni makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Zanzibar, na nafasi ile bado anaishikilia, labda panapo majaliwa huko mbele atamkabidhi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na anayewasili sasa pia ni mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na huyu ni alikuwa makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi, naye anakwenda kuketi pale ambapo ameandaliwa mahususi kwa ajili yake ili aweze kushiriki vema misa hii takatifu kabisa ya mazishi kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naye amekwisha kuketi katika eneo lake. Na nilikuwa nakujuza kwa muhtasari tu Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametokea wapi kisiasa na siasa zake zilianza kuchanua mwaka 1995. Dr. Magufuli anabaki kama Mtanzania pekee aliyedumu kwa muda mrefu zaidi katika Wizara ya Ujenzi na kushiriki kujenga mtandao wa barabara nchi nzima. Na yale tuliokuwa tukiyashuhudia kuhusiana na barabara ni kwamba alianza kuyatenda akiwa waziri chini ya Dr. Jakaya Kikwete, na wa kwanza kumteua alikuwa hayati Benjamin William Mkapa, lakini baadaye kwenye kuhudumu Wizara ya Ujenzi.